Habari za mchana. Pamoja na tukio hili, kampuni ya Puma Energy Tanzania leo hii tunachangia kiasi cha shilingi milioni 40 za Tanzania kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kusaidia watoto wenye matatizo ya moyo katika hospitali ya taifa Muhimbili, kitengo cha magonjwa ya moyo, Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Kampuni ya Puma Energy Tanzania tutaendelea kuunga mkono jitihada mbalimbali za kusaidia jamii ya Watanzania kwenye masuala ya afya na elimu kama maeneo ya kipaumbele katika serikali ya awamu ya tano ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Puma ni kampuni kubwa na inafanya vizuri katika sekta ya mafuta. Lakini nakumbuka wakati wamekuja wageni wetu wa SADC, nilikutana na rafiki yangu Dominic ambaye ndio mkurugenzi wa Puma Tanzania jioni pale Ikulu, ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa ametualika kujumuika na wageni wake marais 15 kutoka nchi mbalimbali waliokuwa wamekuja kwa ajili ya mkutano wa SADC. Na mimi moyoni mwangu nina mzigo ambao nimeubeba. Kuutua kwangu ni pale ninapoona mafanikio ya watoto. Muhimbili mnafahamu ya kwamba na watoto wasiopungua 500 wanaotoka nchi nzima ambao ni watoto wa familia maskini, hawana uwezo, na wengine ni watoto yatima, lakini wana matatizo makubwa ya moyo yanayopelekea kuhatarisha maisha yao, na wengine tayari wamepoteza maisha kwa sababu tumechelewa kupata pesa ya kwenda kuwaokoa kutokana na changamoto kubwa walionayo ya moyo. Wengi tunafahamu tunaalikwa kwenye masherehe mengi, lakini mimi nikialikwa pahala, haijalishi ni Ikulu, haijalishi ni kwenye kitchen party mke wangu ameenda, haijalishi ni kwenye send off, mimi nikienda pale natafuta fursa inaweza kunisaidia kuwasaidia wananchi wangu, hasa wenye hali ngumu na walioko kwenye mazingira magumu. Dominic alipokuja kujitambulisha kwangu akasema mimi naitwa Dominic, ni mkurugenzi wa Puma. Nikamwambia hapo hapo nina tatizo. Lipi? Nikamwambia nina watoto wako Muhimbili hawana pesa ya kufanyiwa operation, na pesa hii inayoitafuta ni milioni 2 tu kwa kila mtoto. Dominic akasema nitakuunga mkono. Niliporudi ofisini nikamwandikia barua, na leo umeona amenikabidhi cheki au mfano wa cheki wa milioni 40. Fedha hizi zinakwenda kuhudumia watoto wa maskini 20. Manake kuna watoto maskini 20 wanakwenda kupata operation na kurejeshewa uhai wao. Kwa niaba ya wazazi, kwa niaba ya ndugu zao wenye hali ngumu na mazingira magumu na waliokwisha kukata tamaa, kwa niaba ya Watanzania ninaomba nishukuru sana shirika letu na kampuni letu la Puma kwa kuwa sehemu ya mafanikio na kurejesha faraja na matumaini kwa familia na kwa mtoto huyu aliyekuwa na ndoto kubwa na hatimaye kuona ndoto yake imeyeyuka kwa kutokuwa na uwezo wa gharama za matibabu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Puma, na Mungu awabariki makampuni yote yatakayoendelea kujitokeza na wale ambao tayari wameshajitokeza, ili ifike hatua tuweze kukamilisha safari ya watoto hawa ya kimatibabu na kuwarejeshea furaha yao ya maisha na kutimiza ndoto walizokuwa nazo. Nakumbuka mwezi uliopita, mwezi huu, nilikuwa na balozi wa Dubai, balozi ambaye wa nchi za Kiarabu, naye alikuja ofisini, nikamwambia nao changamoto ya kwamba wako watoto wana matatizo ya moyo. Yeye akaniambia aangalie njia bora zaidi ya kufanya. Lakini alichokifanya balozi yule akaenda kuleta madaktari kutoka Dubai ambao wamekuja wamefanya operation si chini ya watoto 50 ambao sasa tunavyoongea watoto hao wanaendelea vizuri na afya zao zinazidi kuimarika. Naye nitumie fursa hii kumshukuru sana kwa mapenzi yake hayo mema ya kutusaidia na kutushika mkono. Nafahamu mwanzoni mwa mwezi wa 10 Nitaunda kamati ya watu wasiopungua 7. Kamati hiyo itanisaidia kufanya kampeni ya kutafuta bilioni 1 ili watoto hao wote 500 wakati tunakwenda kusherehekea Krismasi na mwaka mpya, na wawe na matumaini ya maisha yao kurejea kama ambavyo tunavyotamani sisi kuona mwaka 2020. Dar es Salaam oye! Kwa Dominic, na wewe utakuwa mmoja wa wajumbe kwenye kamati, sababu tayari umeonyesha nia ya kutunga mkono, lakini na matumaini makubwa ya kwamba kazi hii ya usalama wa barabarani, kazi ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya ya kulea na kumhudumia mama na mtoto kupitia ujenzi wa hospitali na vituo vya afya na wodi za kina mama, na kazi inayoendelea pale Muhimbili ambayo Rais Magufuli amewekeza hela nyingi kuhakikisha na treni madaktari, vinakuwepo vifaa vinavyostahili kuwepo. Lakini pia hata kwenye hii gharama, mimi natafuta milioni 2, Rais Magufuli ametafuta milioni 8 mpaka milioni 10. Kwa hiyo unaweza kujikuta mgonjwa mmoja au mtoto mmoja anatibiwa kwa milioni 12. Na kuna baadhi ya vifaa, kifaa kimoja kina gharama mpaka milioni 25. Sababu wanapasua huu kifua chote, wanautoa moyo, wanauweka pembeni, wanaanza kuhangaika kushughulika na yale matundu, na kuna vifaa maalumu ambavyo vinawekwa kwenye mioyo ambayo ina matundu, alafu moyo unarejeshwa, wanaupampu, huyo mtoto anarudi tena duniani na kuendelea na maisha yake. Kwa sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, ni kazi ambayo inahitaji wote wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla tushikamane. Na hao watoto sio watoto wa Makonda, ni watoto wa Watanzania wenzetu. Wengine wametangulia mbele za haki, wengine wapo lakini hawana uwezo. Fikiria wewe mama ambaye umeenda hospitali, unatakiwa kutoa pesa kwa ajili ya matibabu kwa mtoto uliyekaa naye tumboni miezi 9, alafu pesa umeikosa, unaambiwa kwa mujibu wa taarifa za kidaktari mwanao hawezi kufika mwezi wa 12 2019, atafariki. Unakaa pale unashuhudia kwamba kila siku unawaza msiba wa mtoto wako. Ni mateso makubwa kiasi gani? Anapokuja mtu mwema kama kampuni ya Puma ikasema naungana na Makonda kwa nayo wakati umebeba mimba miezi 9, ile shauku uliyokuwa nayo ya kwamba mwanangu siku moja atakuja asome kwenye mfumo wa elimu bure, siku moja mwanangu atakuja kuwa daktari, atakuja kuwa mhasibu, mwanasheria, siku moja mwanangu atakuja kuniletea zawadi nyumbani. Yale matumaini yanapopotea, maumivu yanaongezeka ndani ya mioyo ya kina mama na kina baba ambao wamezaa watoto. Lakini yale matumaini yakirejea, unaona uhai na tabasamu na nyuso za watu zinakunjuka. Hiki ndicho ambacho tunakitaka tukifanye mwezi wa 11, tukifanye mwezi wa 12, tunapokwenda Krismasi na mwaka mpya, tuwe tumerejesha nyuso za watu, furaha na matumaini mapya katika nchi yetu na mkoa wetu. Dar es Salaam oye!